Subiri. Sasa labda tetesi zimekuwa nyingi, unajiita King Cobra, Queen Cobra, wengine wakidai kwamba wewe direct ni Freemason. Je, unakubaliana na swala hili au nini?
Na mimi ambao nimejiunga kikundi sababu maalum, kwa sababu nimeangalia kikundi hichi kinataka watu ambao ni masuperstar. Na mimi na mke wangu
Imewawezesha nyie muweze kufika katika chama kikubwa, na saizi tunaona kwamba mtaa mmeushika kwa hatari, mnakula raha, mna pose maisha, magari mengi. Nimepita huko nje naona magari makubwa ya Range nini mnazimiliki. Nikiangalia juzi tena umechukua ule Prado. Nasikia saizi una mpango wa kuchukua Rolls Royce bwana King. Karibu tena katika channel yetu ya Amazing TV. Leo tupo kitaani na leo tumetembelea sehemu fulani ambapo kulikuwa juzi tu kuna harusi. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unaona mbele yako ni bwana harusi na bibi harusi ambao wametoka kufunga ndoa yao takriban siku tatu zilizopita. Basi leo nimetembelea katika hoteli moja na nimewakuta hapa, nataka nifanye nao mahojiano, maana ukiangalia mambo yao yalikuwa ni ya kisuperstar. E bwana mheshimiwa, habari ya saizi?
kama naambie
Fresh kabisa mheshimiwa.
good good ndugu yangu.
Labda unaweza ukajitambulisha kwa majina kidogo watu wapende kujua,
Kwa majina naitwa Chrysostom Mabula aka King Cobra, ni mme wa bibi harusi mnayemuona hapa,
ambaye naye ni nani jina lake, labda Queen Cobra.
Queen Cobra Hilda Chloe.
Yeye ni King Cobra. Queen Cobra na King Cobra ndo hiyo ndoa halisi inavyoitwa.
Naam naam.
Leo tumekuja kufanya mahojiano kwa maana watu wamepata labda zile wanasema shauku za kutaka kujua nini labda kisa ambacho watu wengine wanasema kwamba ndoa ilikuwa mchongo, wengine wakisema bwana ilikuwaje ndoa ikawepo. Hebu tufafanulie kidogo kiufupi.
Hii ndoa haikuwa ya mchongo, ni ndoa si.
Hebu ngoja nikukatishe. Ngoja niongee kidogo na bibi harusi. Habari za sasa bibi harusi?
Poa.
Labda kwa majina unaweza kujitambulisha kidogo.
Kwa majina naitwa Hilda Chloe aka Queen Cobra.
Sawa sawa, basi hapo mtazamaji, huyo ndio Queen Cobra mwenyewe unayemuona mbele. Okay, bwana, tunaendelea na interview yetu. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unajua katika chama hicho cha Freemason kwamba wanaojiunga lazima wawe na kipaji. Labda nyewe vipaji vyenu ni vipi?
Mimi kama King Cobra, mme wake na Queen Cobra, naimba, naigiza, sawa na dansi kama Michael Jackson. Kwa hiyo vipaji ni vingi mno na vingine mtavijua mbele safari, kadri jinsi penzi letu linavyoendelea kudumu.
Alafu je, Queen Cobra yeye labda na kipaji gani?
Mimi sitofautiani sana na mwanaume wangu, lakini sijabezi sana, ila naweza kuimba vizuri, naweza kuigiza vizuri hivyo.
Okay, asante kwamba hivyo vipaji vyote viwili vimewawezesha nyie muweze kufika katika chama kikubwa, na saizi tunaona kwamba mtaa mmeushika kwa hatari, mnakula raha, mna pose maisha, magari mengi. Nimepita huko nje naona magari makubwa ya Range nini mnazimiliki. Nikiangalia juzi tena umechukua ule Prado. Nasikia saizi una mpango wa kuchukua Rolls Royce bwana King Cobra,
Kwanza maonyesho habari inabidi uwe makini. Mimi sina, yani huko kwenye range nazo nyingi sana. Sasa hivi mpango wangu mkubwa nataka nimiliki ndege. Ndege mimi na mke wangu tukipaa tumeenda huko sio wenyewe nchi za nje huko, hiyo rahisi. Tumemiliki magari, magari tunawachia vichakazi wetu wadogo wadogo.
kwamba nyie mpango wenu mkubwa ni kumiliki ndege. Sasa kuna kuelekea kwamba mtamiliki ndege kubwa kabisa, muendelee kuenjoy penzi lenu huko. Kwa hiyo hiyo ndege ndio itakuwa inapeleka safari za Dubai, kwenda huko labda Ufaransa katika vyama vyenu.
Ndio Dubai, Malaysia, maana sisi ni tunafanya kazi pia tuna convince watu wajiunge Freemason. Kwa hiyo tunazunguka Malaysia, tunazunguka huko China, Japan huko. Kwa hiyo bila ndege hatuwezi tukaweza hiyo kuna hizo process. Kwa hiyo mpaka usafiri kama huo.
Bwana King Cobra, wewe ni mtu hatari kabisa ambaye huna mfano, anakwambia hatari, ogopa. Labda sasa kwa upande kwamba starehe zenu mnaendelea kuzila hapa hapa Bongo hizi siku mbili tatu, ambapo nategemea kesho kutwa mtaondoka mnaenda Dubai, si ndio?
Ndio starehe zetu tunafanya hapa Bongo kwa sababu ndoa yetu tumeshuhudia Tanzania na sisi ni Watanzania, wazazi wangu ni Watanzania, mke wangu pia wazazi wake wa Tanzania. Kwa hiyo starehe zetu sasa hivi tunalia hapa Bongo. Baada ya hapa Bongo tutaondoka hapa Bongo. Tunaingia nchi za nje, Dubai, Hatuwezi tukakaa hapa.
Subiri. Sasa labda tetesi zimekuwa nyingi, unajiita King Cobra, Queen Cobra, wengine wakidai kwamba wewe direct ni Freemason. Je, unakubaliana na swala hili au nini?
Ndio nimejiunga Freemason. Ndio wote Diamond tukutana nao kule, kina Ommy Dimpoz tunao, kina Alikiba tunao. Kwani Alikiba kamuua nani au Diamond kamuua nani?
Sawa, okay. Bado tunaendelea basi na interview yetu. Kwamba saizi mmefikia hoteli gani labda?
Kwa sababu tuko hoteli ya Mount Royal Hotel hapa Iringa. Hoteli nzuri sana. Kwa hiyo tuko honeymoon bado.
Kwamba hiyo honeymoon ambayo mmepewa labda kwa miezi wazazi wanasimamia.
Wazazi wametoa pesa zao nyingi sana kwa sababu tumeweka oda, wao wametokea oda ila kula kila kitu. Everything wameweka wao.
Okay, maneno ya watu ndo siku zote anakwambia maneno inabidi uyachukue kama changamoto, na changamoto mwisho wa siku zichukue kama fursa. Na wewe wanaoendelea kuiponda ndoa yako unaambia kabisa maneno ambayo wao watajisikia kwamba na wenyewe wafunge ndoa, si ndio ulivyotueleza? Okay bwana, mimi nakushukuru sana. Sasa Queen Cobra, labda wewe mara ya mwisho mpaka umekutana na huyu mwamba, mlikutana kwa kupeana meseji tu za kawaida au ulimbadilisha namba hapo hapo airport?
Yeah, tulibadilishana hapo hapo airport. Ila tunajua kwenye kukutana, of course nilimshusha hadhi. Sikumchukulia kivile kwamba ni mwi. Aliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaona so fair kumpa.
Kwa hiyo kwamba Queen Cobra ndo maelezo yake aliyoyatoa na mpaka saizi mna enjoy penzi lenu bwana, nasubiri. Sasa labda tetesi zimekuwa nyingi, unajiita King Cobra, Queen Cobra, wengine wakidai kwamba wewe direct ni Freemason. Je, unakubaliana na swala hili au nini?
Ndio nimejiunga Freemason. Na mimi ambao nimejiunga kikundi sababu maalum, kwa sababu nimeangalia kikundi hichi kinataka watu ambao ni masuperstar. Na mimi na mke wangu tumeona watu masuperstar. Sawa, nimejiunga lakini kikundi changu hakitoi kafara yoyote kama walivyozoea watu. Shida watu wengi na imani za kishirikina mno. Ndio maana unakuta mtu amejiunga kwenye kitu fulani, mnaanza oh kumbona bona, lakini mimi naongea kweli, niko Freemason, ndio maana nimejipata nikaamua nioe, nao pia ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Kwamba wewe umejipata rasmi ndio maana umejiunga na chama hicho, na labda sasa humpi hofu mke au?
Hamna kafara kule, kwa hiyo hawezi kofia mwenyewe pia nimejiunga naye pia mwenyewe pia. Kwa hiyo mnaona, yani cha msingi sisi tunaangalia mafao. Hatuangalii sijui kwenda mbele kurudi nyuma, tunaangalia kwenda mbele tu peke yetu. Kwa hiyo mke wangu mimi amelizia kila kitu na hamna hofu yoyote.
Na labda nimuulize Queen Cobra, yeye ahofii labda Madam Queen Cobra, wewe uhofii kwamba labda watoto wako watauawa kwenye hichi chama au kwamba hii Freemason ni kama dini tu?
Hapana, Freemason ni kama dini tu. Mi sio free kwa sababu mwanaume wangu ni mtu ambaye yupo timamu. Ingekuwa ni kitu ambayo inazuru au ni kitu kibaya, mume wangu asingefikia hiyo hatua. Lakini mume wangu aliweza kunishawishi nikakubali. Niliona hamna cha kafara, hata kama ni kafara basi ni wanyama tu, sio binadamu. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo kwamba maneno ya binadamu waongee wasiongee, lakini nyie tayari mmeshalizia.
Sisi tushalizia. Ndio maana ile penzi la wawili, mara nyingi ndoa ni watu wawili, ama ndoa watu wanne wangapi? Sisi tumeoana, vitu vingi mikataba yetu tumeshaongea mimi na mke wangu. Mengine haya watu hayawahusu. Kwa hiyo mnafuatilia ile penzi haliwahusu. Fata maisha yako. Mtuache tunapendana, mtuache.
Labda sasa inasemekana kwamba huko Freemason mliko ni chama kikubwa, chama kikubwa kabisa ambapo watu waliopo kule ni wakubwa. Labda ulishawahi kukutana na mastaa kama Diamond Platnumz, unaweza ukazungumzia mtu mkubwa kama Harmonize.
Ndio wote Diamond tukutana nao kule, kina Ommy Dimpoz tunao, kina Alikiba tunao. Kwani Alikiba kamuua nani au Diamond kamuua nani? Shida ya Bongo, ndio maana Bongo hafanikiwi. Bongo jiongeze. Yaani mjini shule kijijini tuition. Jiongeze, tumia akili. Yaani akili yako ifanye kazi. Sawa? Diamond kamuua nani sasa? Diamond hajamuua mtu yote.
Lakini pia inasemekana kwamba watu wote wanaofanya hizi harusi wakiwa katika hicho chama kwamba wanafanya masherehe kwenye mahoteli mbalimbali. Nyie mmeanza tu na Mount Royal hii. Je, labda mna mpango tena wa kwenda hoteli nyingine kubwa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Hasa hapo hapo ndo mkae mtulie. Yaani mkae kwa kutulia sababu tumeanza Mount Royal hapa kwa sababu ya wazazi. Tumeshaweka oda, tumeweka oda Mikumi na tukawa tunalala hapa, yaani honeymoon yetu sisi hapa ndo stage 1 iko Mount Royal, stage 2 Mikumi National Park, stage 3 Dubai huko. Kwa ndo kama hivyo.
Ukizungumzia bwana Dubai, mimi naisikia tu ndotoni, wala yani sitegemei kwamba nitakuja nifike, lakini nyie watu wakubwa nasikia huko lazima huwa mnafika, ni kama maji tu, na kila siku mnaenda na kurudi.
Shida hela tunayo. Yaani mchawi ni pesa. Shida watu hela hawana. Ndio maana nakwambia mtu anaenda Dubai mtu haamini. Tuna pesa, tunajiamini, kila kitu tunacho. Tuko kwenye chama kikubwa ambacho kinalipa. Sio unakaa chama cha kifalafala ambapo hata kilipi.
Lakini watu wamekuwa wanakiangalia kwa upande mwingine kama ni chama adui, sijui kinatoa kafara nini, lakini nyie mnachukua mnasema kwamba ni kama dini tu.
Kile chama cha kwanza watu hamjui namna ya kujiunga. Freemason wanaangalia watu wenye vipaji maalum. Kwa hiyo kama mimi ni superstar, mke wangu, mimi na mke wangu wote tuna vipaji. Kwa hiyo ndio maana kujiunga inakuwa rahisi. Shida watu wengine wanajiunga wanafukuzwa kule. Kule hajiungi mtu ambaye ana kipaji. Kwa hiyo mkae muangalie, yani mashabiki ndugu zangu wa Tanzania, mkae muangalie.
Unajua pia huyu Madam Chloe nimewahi kuzisikia tetesi ambaye ndo Queen Cobra kwamba ni mdogo wake na Wema Sepetu. Je, hili swala ni la kweli au la uongo? Ila ngoja ajibu mwenyewe.
Mume wangu nijibie. Mi wasija kusema ni mwongo. Mume wangu naomba unijibie.
Naomba ujibu swali.
Kweli maana ya watu. Yaani kiuhalisia kabisa niongee ukweli. Ana ndugu na Wema Sepetu. Ni binamu yake na Wema Sepetu. Wema huyu mnamjua nyinyi wenyewe. Shida watu tukamwambia hamwamini. Kwa hiyo yeye na Wema Sepetu ni mtu na binamu yake.
Unataka niambie kwamba wewe umeoa katika ile familia ya Wema Sepetu?
Ndio, wewe ni shape hili. Wewe ni shape hili. Ingawa tusema sio Wema Sepetu siku hizi yeye amejimodify, lakini enzi zile za na kina Kanumba kama hivi hivi. Wewe bwana mtoto.
Labda mimi ungeweza sema labda sauti, kwenye sauti hapo nakubali, kwa maana sauti kama ya Madam Wema hivi, yani kanatoka ka sauti fulani kakumtoa nyoka pangoni. Hivi huyu ni Mtanga au ni wa wapi?
Huyu ni mwewe wa Iringa au mumu. Huyu mumu Iringa au mumu. Watu hamwamini. Sema ana mapenzi ya Kitanga, anajua kukatika, anaweka mwenye kisosi ni hivi tu. Ndio maana kama nikwambia hivyo watu hamwezi kuamini. Mtoto wa ila ana penzi jipya la Kitanga.
Yaani hapo shida kwamba inakuja kwamba ni mtoto wa Kia alafu na mapenzi ya Kitanga.
Ndio hivyo.
Ndio maana wewe umeamua kumuita kama Mtanga.
Naona mimi King Cobra ni wanawake wangapi ambao wako wanataka? Ni wengi, lakini nimenasa kwa mtoto wa mpenzi la Kitanga, anajua mapenzi. Mwe anajua mapenzi nchi nzima, mimi sijaonaga wewe wajua mapenzi, lakini huyu ndo anajua mapenzi peke yake. Wengine wote hamna tu.
Asante sana bwana King Cobra, ambapo tunaendelea kufanya na wewe interview kwamba ishu kubwa iliyosababisha mpaka hapo ni kwamba mtoto ana mambo mazuri, ndio maana ukafunga naye ndoa na mapapalazi wote, kwa hiyo ma ex wote wajipange.
Yaani my ex kwanza sitaki hata kuwasikia, kwa sababu nikiona hivi mnanicheka kichefuchefu. My ex hana nafasi tena, nishapata mtu wangu special. Yaani nyinyi wengine nafasi yenu mkae pembeni. Kama ndo uitaka hii ndoa ife, hii ndoa haitakufa ex. Yaani ndio ukae ujue.
Bwana, hizo taarifa anapewa ex kwamba kama ulitegemea ndoa ife, ex ndoa haifi.
Ndoa haiwezi kafa hii.
Okay. Labda sasa tunarudi tena pale pale
Nne. Kwa hiyo wao wanakupa kitu kikubwa. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nimefika hatua kubwa. Kwa hiyo sasa hivi nimejiunga hiyo mwaka 22, sasa hivi 24 hii hapa. Huu ndio mwaka wa mafanikio. Ndio maana umeona King Cobra amejipata. Yaani Cobra ni Cobra mwenyewe, sio mchezo.
bwana, wanakuambia King Cobra amejipata na Cobra ndo Cobra mwenyewe. Yaani kwamba Cobra alembesha alipotaka ndoa ifungike ilifungika, na nyie papalazi ambayo bado mnajutia na kulialia, basi mwaka huu mtaisoma namba. Sasa tunaendelea kwamba ulivyojipata na hayo mahela, kwamba kwa hiyo huko hela ni jambo la kawaida.
Hela jambo la kawaida, ndio maana mimi sina shida yoyote. Alafu watu ambao hawajui, yaani ukisema King Cobra, yaani kama yaani ni kiumbe ambaye ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sisi ni watu wakubwa. Yaani sio kitoto.
Kwa hiyo hapo kwamba nilikuwa nataka na mimi mwenyewe nipate meaning kabisa ya King Cobra. King Cobra ni joka. Joka la aina gani?
Kwanza kabisa King Cobra, kwanza mimi kabla sijaita King Cobra, niliangalia majina mengi, tuliangalia majina mengi. Nikaona kwamba mbona kama sifa zangu nyingi zinaangukia huku. Na watu wengi ambao hawajui King Cobra ni kiumbe ambaye ni ana ushawishi wa hali ya juu, kiumbe mwenye watu, mwenye akili, mbunifu, yaani yuko pekee duniani. Yaani nyoka wote mimi ndio King Cobra peke yangu, hamna nyoka mwingine.
Kwamba joka lote majoka aliyopo duniani wewe ndio master wao na wewe ndio king, yani mfalme wa majoka duniani.
Ndio king, mimi ndio nayeamua mtu fulani aishije.
Na hili jina kwetu kitazama kwamba ni juzi tu umetoka kwenye kuitwa Mnigeria umejiita King Cobra. Ina maana baada ya kujiunga kule ndo ukapewa hilo jina.
Ndio.
Asante. Kwa hiyo hilo ndo linaendana na nyota yako.
Kila kitu mimi nyota yangu ni Cobra. Yaani sitakuwa mtu mwingine, ni nyota yangu mimi ni King Cobra tu. Basi. Wengi wananiangalia mimi. Mimi nikiamua niangalie mimi, unaniangalia mimi. Nikiamua upige magoti chini, piga magoti chini. Sababu mimi ni King Cobra. Watu mkae muelewe. Hata mwandishi wa habari pia ukae uelewe. Mimi ni King Cobra, King East Africa, na sasa hivi naelekea King duniani. Nitakuwa peke yangu. Hata ya Diamond hata kama waone ndani. Si Diamond, Simba Dangote. Hamna kitu wewe.
Hawezi akakufikia.
Hawezi akanifikia mikono lolote dada.
Okay, basi kabla tujamaliza, ngoja kwanza tu stop kidogo kwa matangazo.